Mtazamaji wa Moko TV, ni Ahmed Shabani na leo tupo kwenye msiba wa ndugu yetu Bwana Ruge Mutahaba, na hapa tupo nyumbani kwake ambapo panafanyika taratibu zote za mazishi. Tuendelee kupata interview mbalimbali kutoka kwa wageni ambao wamefika hapa msibani kwa ajili ya kupata taratibu za jinsi ya kumsindikiza ndugu yetu Bwana Ruge Mutahaba. Karibu sana. Ndugu Ruge alikuwa na tabia ya kujenga urafiki hata nje ya kazi na kwa mtu wa karibu kwa kila mtu.
Kwa mwakilishi mkazi wao hapa Tanzania, Bwana Alvaro Rodriguez, ambaye amesema, "Rest in peace our Ruge.
Kipi ambacho kikubwa utakuwa unakikumbuka na kutamani kukiendeleza kutoka kwake?
He has certainly left a legacy in Tanzania media industry and also was a great partner for United Nations Tanzania in promoting the SDGs.
Na upendo. Upendo. That's it. Upendo na kuwa mkweli. Ruge alikuwa mkweli sana. Ruge alikuwa ukimuudhi hakufichi kwamba umemuudhi.
He will be missed for sure."
Ukimfurahisha hakufichi. Na alikuwa mkweli kwamba hawezi kusifia kwa kitu ambacho unatakiwa ufanye.
Applause and the like. Tumpigie Mheshimiwa Alvaro Rodriguez ambaye pia aliwepo delegation ya Tanzania iliyopo njiani kuja kuungana na sisi kutupa pole katika siku hii ngumu, nyakati hizi ambazo mioyo yetu imejawa na mboni zetu za macho zikiona giza.
Wewe unatakiwa kazi yako ni mkulima. Sasa unasema nimelima eka 100, alafu unaenda unataka kusifia. Sasa kwa nini akusifia ile eka 100? Kwa sababu kazi yako wewe. Kwa ukifanya extra tofauti na kilimo kwamba umelima, umevuna, umeenda mazao yako ukaenda ukayauza, ukaya package, hapo anaweza kupa pongezi. Na alikuwa mkweli akamwambia nitakufanya jambo extra ndio nitakupongeza, lakini kama kwako ni kitu ambacho ule uwazi na ukweli aliokuwa nao, na he was a different kind of human being. Kweli ukiamini kwamba jambo fulani linawezekana, inawezekana na hakuna lisilowezekana.
Kwa IGP ndugu yetu alivyoenda, lakini pia delegation ya United Nations Tanzania moja kuitwa Engineer Bwana Mkuja pia aliye kuungana na sisi na nitasoma.
Pia ni jambo la kweli kwamba hakuna lisilowezekana. Chukua muda wako, muombe Mungu, kaa katika mstari unaostahili, utakwenda.
Kuna baadhi ya msanii, mmojawapo kama Dudu Baya alikuwa anamuongelea vibaya na watu wengi sana walikuwa wamepanic kwa ajili yake. Wewe unamuongeleaje msanii kama huyo au watu kama ambao walikuwa wanamuongelea vibaya?
Mungu amsamehe. Mungu amsamehe. Mungu anaomba amsamehe kwa sababu sisi hatutakiwi kuhukumu. Mimi ukiniangalia hivi unaweza ukaniona ni msafi sana, lakini naweza kama nina maovu mengi sana ambayo huyajui. Kila binadamu ana kwake ambayo wengine huwa hatuyajui. Sasa tukianza kuhukumiana, kila mmoja anatoa hukumu kwa mwingine, sidhani kama ni kazi yetu, na Mwenyezi Mungu ameandika kwenye vitabu vyake kwamba niachie hukumu ni juu yangu mimi. Kwa hiyo nadhani cha msingi tu ni kumwambia tu Mungu, muombe Mungu amsamehe.
Napenda pia kutambua uwepo wa Mheshimiwa Mbunge Peter Serukamba binafsi, mmoja kati ya wabunge vijana.
Poleni. Poleni.
Kwanza nilikuwa najua ni utani. Kwa hiyo wakati message zinatiririka kwenye simu yangu nikajua na watu wananichoka. Ya, kwa sababu mimi kwa my experience tulikuwa tunaambiwa kwamba mgonjwa anaendelea vizuri. Mwanzoni mgonjwa alikuwa na hali mbaya sana, na ndio maana familia na wadau walikuwa wamekaa kimya ambao walikuwa wanamtibia. Lakini baada ya kuambiwa kwamba sasa mgonjwa anahitaji fedha ili apone, nikajua tayari tumefanikiwa. Kwa hiyo sasa tulikuwa tunakusanya fedha kwa ajili ya kumsaidia tu ili aweze kunyanyuka na arudi tena. Kwa hiyo sikuweza kuwaza wala kufikiria kwamba eti Ruge anaweza akawa ndio kuna mipango ya Mungu, lakini kwa hali ilivyokuwa tunaelezwa na familia kwamba anaendelea vizuri, sasa hivi anahitajika fedha tu milioni 5 kwa siku, nikajua tumemaliza fedha kwa Watanzania ambao wana mapenzi naye, wadau industry, hata tukifanya concert mbili tu hapa tunaweza tukapata fedha nyingi sana. Kwa hiyo sikuwa na picha kwamba Ruge anaweza kaondoka ghafla. Kwa hiyo ni taarifa ya kushtusha kidogo.
Taarifa hii labda uliipata wapi?
Nilikuwa niko barabarani na drive.
Ni nani aliyelalamika kwa mtu wa kwanza?
Nimeona kwenye social media tu, kwenye Instagram, lakini pia nikaona kwenye TV, nafikiri ITV, lakini pia nikaona kwenye page ya Rais imepostiwa. Kwa hiyo nikajua, nikaangalia, nilikuwa na page iko verified, kwa nikaamini ni kweli taarifa ya kweli. Kwa hiyo nikaanza kupigia wadau ambao wanaweza wakaconfirm, na nikaona kwenye vyombo vya habari kwenu, kwenye mitandao nimeona, nikajua hii taarifa ni ya kweli.
Umekuwa naye karibu katika vitu vingi. Tuna misi nini?
Tunamisi uwezo wake mkubwa wa kufikiri. Ruge ni thinker. Yule ni thinker na doers. Ruge ana new idea every day, na idea ambazo zinaweza kuwa workable, idea ambazo unaweza ukazifanya. Unajua kuna mtu ana idea lakini haitekelezeki. Idea ambazo zinatekelezeka. Tumepoteza genius, tumepoteza namba 10 kiungo mchezeshaji katika nchi, sio kwa tasnia, mpaka kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano.
Idea ya fursa nafikiri wewe ndio mlianza kukaa naye mezani na mkaitoa na mwisho siku imesaidia watu wengi nchini Tanzania.
Yes. Ndio. Ndio.
Labda wazo lilianzia wapi?
Wazo ni la kwake mwenyewe Ruge. Wazo ni la kwake mwenyewe, lakini pia sisi tulikuwa ni wadau wake wa karibu. Akatuita akasema, mnaonaje tufanye hiki kitu? Tukaanza kwa udogo sana, tulianza kwa shida. Na kama mnakumbuka tulikuwa ni sehemu ya tamasha la Fiesta. Kwa hiyo tulikuwa kwenye Fiesta tukienda tunatafuta kipengele kidogo, ki hall kidogo, tunawalazimisha wasanii wa Bongo Flava waje wakae kwenye ukumbi ili tupate audience.
Tulianza hivyo kama mnakumbuka. Kila fiesta tunaenda kulazimisha wasanii waje wakae kwenye viti ili watu wakiona kwenye TV wanasema tukaone wasanii, wakija ndo tunaanza kuongea nao. Mpaka tukaanza kujisimamia wenyewe. Tulianza kupanda magari ya Fiesta, kuanza kudandia gari za Fiesta mpaka tukawa na gari zetu wenyewe. Kwa hiyo unaweza ukaona ni safari ndefu ambayo tumekuwa nayo.
Okay. Kuna mtu ambaye labda kwa muda mrefu alitamani kukutana na Ruge na kuweza kupata ushauri wa hapa na pale kuhusiana na kikubwa ushauri, lakini pia afike sehemu ambayo anahitaji, lakini inawezekana kwa uoga na vitu vingine. Je, unamshauri nini sasa hivi na ni kipi ambacho akifanya baada ya kuweza kuambiwa Ruge alikuwa mtu wa hivi? Kwa sababu mtu baadaye sasa hivi ndio mtu anakuja kujua kumbe mtu alikuwa hivi, labda unamshauri nini mtu kama huyo?
Kwanza uoga ni kitu kibaya sana. Yaani watu unajua kinachowafanya wanakuwa maskini ni waoga. Uoga ni umaskini. Umaskini ni laana, hata kwenye vitabu umekatazwa. Watu wengi wana uwezo mkubwa sana. Sio tasnia yenu ya habari, sio wasanii, sio watu. Watu wana kinachowafanya wanakuwa maskini ni uthubutu. Watu waoga. Lakini Ruge anakufundisha kwamba nenda kafeli, kaanguke, nyanyuka, watu watacheka, wataongea, lakini utakuwa ni sehemu ya somo. Usipoanguka na kujaribu utajuaje kama umekosea? Kwa hiyo Ruge alitutia sisi ujasiri mpaka jamani, mimi mpaka sijui mnaelewa kwamba aina ya art mpaka Ruge anasema Mpoto wewe sasa kwa jinsi ulivyo tembea tapeku, fanya hivi, umeona, tafuta brand yako, watu wakuzungumzie, watakuzungumzia, hakuna promo mbaya, watakuzungumzia kwa mabaya, kwa mazuri, lakini mwisho wa siku wanakujenga. Leo hii nimesimama, nimekaa mbele ya vyombo vya habari na ujiwa. Who am I? Mimi nani? I'm not a singer, mimi sio mwimbaji bwana. Umeona, mimi sijui kuimba, sijui kufanya chochote, lakini mimi ni poet. Leo hii nimesimama hapa na ujiwa na vyombo vyote vya habari kwa sababu mimi ni mtu sasa hivi. Naweza nikasema kitu na nikasikilizwa. Kwa hiyo mchango wake kwangu, mimi nataka kuambia wadau wote ambao wanaangalia, tujifunze kupitia msiba wa Ruge. Ruge ameshaondoka, lakini anguko lako litabakia kuwa mikononi mwako. Kama unahisi una kitu katika moyo wako, try it. Try it, anguka, inuka, endelea.
Labda kitu ambacho nakitamani pia pengine kukijua kutoka kwako. Mmeongea mengi sana, mmepanga mengi sana. Kuna kimoja ambacho hutakisahau, ni kipi labda?
Shelf la vitabu. Alisema Mpoto, ukiona game imekukataa don't panic. Ni kama vitabu kwenye shelf la vitabu. Kwenye shelf la vitabu kuna vitabu viwili tu ambavyo havitoki, Biblia na Qur'ani. Lakini vitabu vingine vyote vitaondoka. Mtu atasoma, kitapitwa na wakati, kitakuja kitabu kipya, kitakosa space. Lazima utoe kitabu ndio uweke kitabu. Kwa hiyo ukiona game imekukataa, usipanic, usiingie kwenye drugs, jua kwamba kitabu chako kimeshasomwa, tafuta ustaarabu mwingine.
Unafanya nini labda kumwenzi ndugu yetu Ruge?
Mimi nataka kumzika.
Yaani ukimaanisha nini hapo?
Kwa maana nataka kumzika.
Okay. Kwa kuhudhuria katika msibani au
Vyovyote vile, lakini lazima nimzike.
Okay.
Yeah.
Nikushukuru sana, labda kitu chako cha mwisho ambacho unaweza ukashare na ndugu na jamaa na marafiki ambao wapo msibani ambao wanategemea kufika na wale wote waliopitwa na msiba.
Wale ambao hawajafika wafike msibani, ndugu kwa jamaa, kwamba wasijue kwamba wako peke yao, tuko nao, tuko hapa kwa ajili ya kumzika Ruge. Mrisho Mpoto amekuja kumzika Ruge.
Nikushukuru sana.
Asanteni sana.